Taswira.
Karibisha tukumulikie matukio yaliyojiri kunako Taswira siku ya hii leo. Jina langu ni Betha Ntandu. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewakamata watuhumiwa watatu akiwemo Miraji Isa mwenye umri wa miaka 29, mkazi wa Tandale, kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya raia wa China aliyefahamika kama Liu Qianhu Jianxi mwenye umri wa miaka 48, mfanyakazi wa kampuni ya Hope Recycling. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa jana na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro, amesema marehemu aliuawa kwa tukio la kihalifu lililofanyika Septemba 28 mwaka huu baada ya watuhumiwa kuruka ukuta na kuingia kwenye yadi ya kampuni iliyoko bonde la Msimbazi Ilala, ambako marehemu alikuwepo ndani yake. Kamanda Muliro amesema baada ya mauaji hayo kutekelezwa, watuhumiwa waliiba baadhi ya vitu vya kampuni ya PTC Investment na kutokomea kusikojulikana, akieleza kwamba jeshi la polisi lilifanya upelelezi wa kina na kufanikiwa kukamatwa watuhumiwa hao wote watatu.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu watatu akiwemo mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Miraji Isa mwenye umri wa miaka 29, mkazi wa Tandale Kinondoni, kwa tuhuma za mauaji ya mtu ambaye ni raia wa China aliyefahamika kwa jina la Liu Xianhu Jianxi. Tukio hili limetokea tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka huu wa 24 maeneo ya bonde la Jangwani Msimbazi Ilala, ambapo majira ya usiku watuhumiwa hawa waliruka ukuta wakaingia kwenye yadi ambayo ni ya kampuni ambayo marehemu alikuwepo, lakini wakafanikiwa kwenda kwenye yadi ya kampuni ya PTC Investment wakaiba baadhi ya bidhaa zinazozalishwa pale na kutokomea baada ya kuwa wamemshambulia, na baadaye raia huyu wa Kichina akapoteza maisha. Upelelezi wa kina ulifanywa na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa hawa, wakahojiwa, baadhi ya vitu ambavyo viliibwa katika eneo lile vimepatikana. Watuhumiwa hawa watafikishwa mashauri yao kwenye ofisi ya mashtaka, na baada ya uchambuzi wa kisheria wataweza kufikishwa mahakamani kwa kadri ofisi ya mashtaka itakavyoona inafaa. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kutoa wito kwa wananchi kushirikiana na jeshi hili kutoa taarifa mbalimbali zenye viashiria na matishio ya kihalifu, lakini hata ikitokea bahati mbaya kama kuna tukio limetokea, basi washirikiane kutoa taarifa mbalimbali ili wahusika wakamatwe haraka na kufikishwa kwenye vyombo vya kisheria kwa ajili ya kuona haki inatendeka. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kusisitiza halitakuwa na huruma kwa watuhumiwa wowote wa makosa ambayo yatakuwa yanapangwa au yanataka kutendeka. Jeshi litahakikisha kwa kushirikiana na wananchi watuhumiwa wapate fursa na wanashughulikiwa vikali haraka kwa mujibu wa sheria.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kituo Jumuishi cha Utoaji Haki Dodoma, kwa mara ya kwanza wakili mtetezi wa Fande Bi Fatma Kigondo anayetuhumiwa kuratibu kundi la vijana wanne kumbaka na kumlawiti binti wa Yombo Dovya Amezungumza kuhusu mteja wake ameshindwa kufika mahakamani hapo siku ya jana Oktoba 7 kutokana na changamoto za kiafya. Wakili huyo aliyejitambulisha kwa jina la Cedric Mbunda amesema kwa bahati mbaya mteja wake hakuweza kufika mbele ya mahakama hiyo kutokana na changamoto ya kiafya.
Mimi naitwa wakili Cedric Allen Mbunda, ni wakili wa mlalamikiwa katika shauri hili hapa, na leo shauri lilikuwa linakuja kwa ajili ya kutajwa, kwa maana shauri lilikuwa linasikilizwa na Mheshimiwa Kisheni ambaye amekuwa promoted, amekuwa in charge wa mkoa, hivyo kahamishwa kutoka kwenye mahakama hii hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri assignment ya faili nani kapangiwa, lakini bahati nzuri leo tumefika, tumegundua shauri limepangiwa kwa Mheshimiwa Tungaraja. Kwa bahati mbaya mteja wangu mlalamikiwa hakuweza kufika mbele ya mahakama hii kwa kuwa kapata hudhuru wa afya kidogo, afya yake haijawa sawa, na tarehe ijayo ambayo mahakama imepanga, naamini mteja wangu atakuwepo na tutaendelea kusikiza shauri hili. Shauri hili mbele ya mahakama in fact ni complaint ambayo imeletwa, na complaint hiyo ikishathibitika ndipo hati ya mashtaka itaandaliwa kwa mteja wangu. Sasa hivi ni complaint tu ambayo iko mbele ya mahakama. Upande wa mlalamikaji leo walikuwa wanaomba mteja wetu awe arrested aweze kuja mahakamani regardless kwamba anaumwa, lakini sisi tumeomba mahakama ipange tarehe nyingine ili mteja afike. Baada ya mabishano mawakili sisi, mahakama imepanga tarehe ya kutoa uamuzi kwa maombi ya mawakili wa mlalamikaji kwamba aidha itoe oda ya kuarrest au ipange tarehe nyingine. Kwa tarehe inayokuja ni kwa ajili ya haya maamuzi. Ni hayo tu. Yaani ni hivi, mwenye duty ya kufungua mashauri ya jinai ni DPP, ni mkurugenzi wa mashtaka, ndio mwenye duty. Ukiona neno duty niseme mwenye jukumu halisi la kufungua kesi ya majinai ni DPP. Lakini sheria sasa imeweka wazi kwamba hata mtu binafsi anao uwezo wa kufungua shauri la jinai dhidi ya mtu yoyote yule, ili mradi tu akidhi vigezo. Hivyo vigezo we can say kwamba ni pamoja na kuomba leave, kuomba ridhaa ya mahakama, naomba nifungue shtaka la jinai dhidi ya mtu.
Wakili Peter Madeleka na mteja wake Paul Kisabo wamefika mahakamani hapo kwa ajili ya kusikiliza shauri lao walilomfungulia Fatma Kigondo aliyedaiwa kuwatuma vijana wanne ambao wameshahukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la kumbaka na kumlawiti binti huyo. Akizungumza na waandishi wa habari hapo jana nje ya mahakama hiyo, wakili Madeleka amesema imechukua mwezi mmoja tangu shauri hilo kuahirishwa ili kurudi tena jana, lakini kwa taarifa za awali walizoambiwa kwamba mahakama bado haijampangia hakimu mwingine shauri hilo.
Imechukua mwezi mzima tangu shauri hili lilipoahirishwa tarehe 5 mwezi Septemba mwaka 2024 ili kurudi leo hapa, lakini tulichokuja kuambiwa au tulichokuja kuambulia ni kwamba mahakama bado haijampangia hakimu mwingine. Kwa hiyo utaona ni wazi kabisa kwamba katika hali kama hii mahakama na yenyewe inahusika katika ucheleweshaji wa haki ya mteja wangu Paul Kisabo kupatikana kwa wakati. Tanzania ina mahakimu wengi katika mikoa mbalimbali.
Kutokana na afande Fatma Kigondo kutofika mahakamani hapo, shauri hilo limeahirishwa mpaka Oktoba 15. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu iliyopo jijini Dar es Salaam imekubaliana na hoja za utetezi kuhusu pingamizi la kupatiwa dhamana lililokuwa limewekwa na Jamhuri dhidi ya aliyekuwa meya wa manispaa ya Ubungo Boniface Jacob maarufu Boni Yai. Hivyo mwanasiasa huyo amepatiwa dhamana inayoendana na masharti yaliyowekwa kwenye shauri la msingi ambalo sasa linaendelea. Uamuzi huo mdogo ndani ya kesi ya msingi umetolewa na hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya Kisutu Franco Kiswaga, ambapo shauri hilo lilifikishwa mahakamani hapo kwa ajili ya kusomwa hukumu ya kesi hiyo ndogo ndani ya kesi ya msingi. Akizungumza mara baada ya dhamana, Boniface Jacob amesema aliingia kama mahabusu lakini ametoka akiwa mheshimiwa mwenyekiti kanda ya Pwani kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Jacob ambaye ameachiwa kwa dhamana baada ya kusota mahabusu kwa takribani siku 20 amewaambia waandishi wa habari kwamba amejifunza mengi gerezani hadi kufikia hatua ya kuanza mchakato wa kuwasaidia wafungwa 10 kwa kuwafadhili faini, huku washtakiwa 20 atawapatia msaada wa kisheria ikiwemo kuwapa mawakili.
Kwa mimi kwenda gerezani kumenifanya niijue nchi yangu. Kuna mambo makubwa kule, nilikuwa kama niko kwenye darasa kujifunza, lakini vile vile nimebahatika kukaa na watu wengine. Vile vile kutoka kwangu jela nimetoa ofa ya kusaidia kesi 20 kwa watu 20 tofauti, kwa maana kuna watu 20 nitawagaia wakili na nitalipa gharama za mawakili ambao wako gereza la Segerea wanakabiliwa na mashtaka mbalimbali, lakini ambayo mengine hayana dhamana, lakini kwa kuwasikiliza na kujiridhisha kwangu wanahitaji msaada wa mawakili kwa jopo kama nilonalo. Kwa hiyo watu 20 nimewaandika majina na nitakabidhi muda sio mrefu, siku nyingine nitapokuwa tayari kwa mawakili baada ya kuwapa hiyo orodha. Lakini vile vile natoka jela la Segerea nikiwa nimetoa vile vile ofa kwa bwana jela ya kulipia faini watu 10, na mmoja nimeshamlipia ametoka, watu 9 ambao mawakili wangu vile vile kesho wataenda kumalizia utaratibu wa kulipia faini wafungwa 10, idadi itimie watu 10. Kwa maana yake hiyo ni sehemu tu ya kuonyesha kwamba nimekuwa na jamii nao, nimefahamiana nao.
Masharti ya dhamana aliyopewa Boni Yai ni pamoja na wadhamini wawili watakaosaini bondi ya shilingi milioni 7 kila mmoja, pamoja na mshtakiwa huyo kutakiwa kutoa taarifa mahakamani endapo atahitajika kusafiri nje ya nchi.
Masharti ni kama ifuatavyo: wadhamini wawili ambao kila mmoja amesign bond ya shilingi milioni 7. Mr. Boniface Jacob ameelekezwa na mahakama kwamba iwapo atakuwa na hitaji la kusafiri nje ya nchi, sio nje ya mji. Mtakumbuka huko mahakamani upande wa mashtaka walijaribu kuleta hoja kwamba apewe masharti mazito ikiwemo ya kusurrender passport yake na nini, na sisi tumepinga. Kwa hiyo mahakama imeweka masharti kwamba akihitaji kusafiri nje ya nchi anaitaarifu mahakama. Nafikiri hakimu alisisitiza sio kuomba ruhusa, anaitaarifu mahakama ili at least iweze kufahamu yuko wapi. Ni masharti ni hayo tu.
Hakimu Kiswaga ameahirisha shauri hilo hadi Oktoba 21. Ziara ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi imeingia siku ya pili mkoani Simiyu, ambapo akizungumza na wananchi katika jimbo la Kisesa wilayani Meatu baada ya kuwasili, ameahidi CCM itaendelea kutatua changamoto ambazo zinawakabili ikiwemo suala la uvamizi wa tembo kwenye makazi na mashamba pamoja na kuhakikisha wafugaji ambao wameshinda kesi wanarejeshewa mifugo yao. Akizungumza na wananchi katika kata ya Mwandoya wilayani humo, ametolea ufafanuzi mfumo wa stakabadhi ghalani, changamoto ambayo imewasilishwa na mbunge wa jimbo la Kisesa Luhaga Mpina.
Habari ya stakabadhi ghalani ni sera ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya utafiti wa kina uliofanywa na wataalamu mbalimbali katika nchi yetu, tukaandaa sera ya uchaguzi ya CCM ambayo inaitwa Ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya mwaka 2020 2025. Kwa hiyo tukienda kwa wananchi tukauza ilani yetu, tunaenda kuwaambia wananchi, mkituchagua tutafanya 1, 2, 3, 4. Moja tuliyoyataja ni stakabadhi ghalani, na wananchi wakatuchagua. Kwa hiyo ukawa ni mkataba kati ya CCM na wananchi kwamba tutatekeleza sera ya stakabadhi ghalani. Kwa hiyo hii si sera isiyoeleweka, hii ni sera ya Chama cha Mapinduzi, na msingi wake ulikuwa kwamba wafanyabiashara wakubwa wanapanga vikao, wanapanga bei, wanaumiza wananchi.
Wananchi kwa maelfu walikuwa wanaumia kwa bei. Kuna vitu vingine vinavyouzwa sasa shilingi 4,000 vilifika mpaka 400 kwa kilo. Uongo kweli? Ndio hali ilivyokuwa wakati huo. Lakini Chama cha Mapinduzi sio chama mfu. Ni chama ambacho kinaenda kikitazama hali kila siku. Tukirizika sasa, maana tumesema hata utaratibu wa sasa wa kuandika ilani ya Chama cha Mapinduzi tutawashirikisha wananchi. Wananchi watashirikishwa, watoe maoni yao, wangependa nini kiwepo. Wananchi wakituambia kwenye maeneo yote ya nchi yetu kwamba stakabadhi ghalani inawaumiza, bora wafanyabiashara wakubwa wakubwa ndio wapewe hayo mabiashara waje wawamalize, CCM itasema sawa, kama mna hamu ya kumalizwa malizweni, au sio? Kwa hiyo kwa sasa ni sera ya Chama cha Mapinduzi, sio sera isiyoeleweka.
Wananchi wakazi wa kijiji cha Kahunda, halmashauri ya Buchosa, wilayani Sengerema hapa jijini Mwanza, wameibua shangwe mara baada ya maofisa wa TAWA kumnasa mamba aliyekuwa akihatarisha usalama wa maisha yao katika ufukwe, yani mwalo wa kijiji hicho. Wakizungumza mara baada ya mamba huyo kuuliwa kwa kupigwa risasi na askari wa TAWA, wananchi wamesema mamba huyo amekuwa akikamata kuku, bata na mbwa kijijini hapo, huku akijaribu kumuua bila mafanikio hadi walipotoa taarifa kwa maofisa wa TAWA.
Athumani Yusuf Wambura, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kaunda. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa viongozi wetu wa wanyamapori. Mnyama huyu unayemuona hapa mbele yako ni mnyama hatarishi sana katika maisha ya binadamu. Mnyama huyu amejitokeza takriban kama wiki moja hivi katika maeneo yetu haya ya mwaro huu wa Kaunda. Amekuwa akionekana nyakati za jioni, nyakati za usiku, lakini la ajabu alianza sasa kushika bata, mbwa, ikawa ni tishio sasa. Tukawa tunajaribu kufukuzana naye hivyo hivyo. Lakini baada ya kuwa nimetoa taarifa kwa viongozi wangu, mheshimiwa diwani, lakini naye akanisapoti, tukatoa taarifa kwa hawa watu wa maliasili, kwa muunganiko wa pamoja, jambo hili limepata mafanikio. Niseme tu kwamba nawapongezeni sana hawa ndugu zangu wa maliasili. Kwa kweli jambo lilifanya ni kubwa sana kwa wananchi wetu. Kwa namna moja au nyingine tumepata amani baada ya kuwa wamefika na kumuua huyo mnyama. Angalieni umma huu ulioko hapa, umekuja kujihakikishia kwamba je, kweli ameuawa? Napenda kuwapongeza sana.
Kwa majina ninaitwa Rehema Ibrahimu, ni mkazi wa Kaunda. Nashukuruni sana kwa kumuua huu mnyama. Watoto wetu walienda kuoga mialoni, kwa hiyo tulikuwa tunaomba mtutengenezee mazingira ambayo yatatusaidia sisi kutukinga na hawa wanyama na madhara mengine pia.
Akizungumza na wananchi hao, ofisa habari wa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA Beatrice Magaja pamoja na maofisa wengine wamepongeza wananchi hao kwa kutoa ushirikiano hadi kufanikisha kukamatwa mamba huyo.
Zipo imani ambayo tumekuwa tukiwa nazo, tunaishi nazo, si watu wa ziwani huku tunajuana, hata mimi ni mtu wa ziwani huku tunajuana. Na kwa tunaamini kwamba kuna dawa si fulani ukijipaka mamba bana hawezi kusogelea, yani utaenda sehemu yoyote hata kuna mamba hamna shida utaokoka. Kwa hiyo hiyo sio kweli jamani. Mamba huyu ni mnyama ambaye yeye kiasili anakula nyama. Akikosa akija huko, akikosa kuku, akikosa samaki huko, atakuja atatafuta kuku, atatafuta mabata. Kwa hiyo akikosa hivyo vyakula ambavyo ni vya kwake ambavyo amevizoea, mwisho wa siku ameona huko mwanadamu pale na umejiweka kwenye hatari, ni rahisi kufanyaje? Ni rahisi kushambulia.
Tunashukuru sana wanakijiji cha Kahunda hapa katika halmashauri ya Buchosa ambao kwa kweli wametupa ushirikiano mkubwa. Leo tumefanikiwa kwa pamoja kumdhibiti huyu mnyama ambaye amekuwa akileta taharuki katika kijiji hiki. Elimu ambayo tumekuwa tukiitoa kwa pamoja katika kijiji hichi imekuwa ndiyo sababu ya kuweza kufanikisha jambo hili. Mara zote tumekuwa tukiwaeleza kwamba wanapoona dalili za mnyama ambaye analeta taharuki watupatie taarifa ili tuweze kufanya kazi ya kuweza kumdhibiti mnyama huyu. Leo wamefanya na leo tumeweza kumdhibiti mnyama huyu.
Kijana mmoja ambaye jina lake halikuweza kufahamika mara moja amepata kipigo kikali kutoka kwa wananchi wenye hasira kali baada ya kudaiwa kuiba pikipiki ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan alizowapa viongozi wa chama hicho ngazi ya kata ili kuwarahisishia utendaji kazi wao. Mmiliki wa pikipiki hiyo Shaaban Kilimo na shuhuda wa tukio hilo Mohamed Mashago wameelezea tukio hilo.
Kwa ofisini hapo nafanya shughuli zangu kama za kila siku, lakini ilipofika mida ya adhana nikaisikia, nikasema ngoja nikaswali. Kwa wakati nataka kutoka kwenda kuswali nikamkuta mtu anafungua pikipiki kwenye eneo la ofisi hapa. Kwa ikabidi nirudi sasa kumuuliza kijana wangu, labda kuna mtu kampa funguo pikipiki anaitumia. Nikamwambia bwana Shabani, umempa funguo? Kwa Shabani akati anatoka ofisini kuja kuangalia na yule bwana naye pikipiki na anashuka nayo chini. Kwa ikabidi mimi nimwahi, nikamwambia bwana, pikipiki hiyo unaenda nayo wapi? Hakutoa majibu yote, kiasi kwamba akashuka nayo barabarani akaanza kukimbia kuelekea njia ya Isanga. Kwa nilichoamua kukifanya mimi ni kutoa gari tu haraka nianze kumkimbiza. Kwa nilianza kukimbiza naye barabarani mpaka njia ya Isanga kule. Fika njia ya Isanga nimemdoku, bahati mbaya akawa ameingia kwenye vichochoro, lakini nashukuru hapa katikati kwa kuna watu, nikamwambia jamani, huyo kaiba pikipiki, kwa hiyo naomba mtuzuie. Kwa walivyoingia vichochoroni, tunashukuru wananchi wakawa wametoa msaada mkubwa na msaada mzuri hapo, msaada mzuri ambao umetusaidia wananchi na watu wa Kaoshi hapa wakawa wamejitahidi kumkamata baadaye kuitupa ile pikipiki na kuamua kukimbia nayo. Kwa ndo hicho ndio hicho kichwa kimetokea. Hatua sasa tunafikiri tunaenda kwenye vyombo vya sheria ili sasa tuone taratibu zingine ambazo anaweza akachukuliwa mtu huyu. Inaonekana ni mzoefu kwa sababu pikipiki ina loki, lakini yeye kaenda kutoa roki na ameiwasha tu vizuri na funguo hana. Kwa inaonekana ni mtu ambaye kashazoea kufanya shughuli hizo.
Nikawa nimepita ofisini hapa sasa hivi kuja kuangalia kazi namna inavyoenda. Nikawa nimepaki pikipiki maeneo yale pale kuingia ofisini. Sasa bosi wangu Mashango akawa ndo anatoka ofisini anakuta wamejitusha pikipiki ndo anaondoka, ndo naita hapo mwizi mwizi, yeye anakimbia anaenda Chunya, ndo nikasimamisha bodaboda imenipa msaada. Tumekimbizia, ameitupa pikipiki mtoni, ndo nimeichukua, nimefanikiwa kufika nayo hapa. Nilikuwa nimeloki, amekata waya hizi hapa. Amekata waya hizi hapa, nilikuwa nimeiloki usukani kabisa.
Kufika hapo ni tamati ya Taswira, msikilizaji. Jina langu ni Betha Ntandu.
Taswira.